Kibali cha Mungu kikiwa pamoja nawe, utaona ushindi kwenye mambo yako yote. Kuna baadhi ya mambo unapambana nayo yanahitaji kibali tu. Kibali cha Mungu kikiongezeka kwako, hakuna mahali utakataliwa, hakuna jambo litashindikana. Nataka niombe na wewe maombi ya kibali. Tumwombe Mungu aongeze kibali ndani yako. Tumwombe Mungu akuinue katika namna ya kibali. Kibali cha Mungu kiwa pamoja na wewe katika ushindani wote ambao utapitia, Mungu atakushindia. Kibali cha Mungu kiwa pamoja na wewe katika nyakati zozote zile ambazo utapitia, ambazo zitahitaji ushindani wa watu wengine, Mungu atakupa kibali na ushindi, na utaona neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe. Nyakati za Esther zilikuwa zinahitaji kibali tu. Wakati mwingine si muonekano, wakati mwingine si namna ambavyo umejiweka au namna ambavyo umejiandaa. Unahitaji kibali ili uweze kushinda kwenye mambo fulani fulani. Kuna kibali cha uchumi, kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha afya, kibali cha neema ya kukubalika kwenye nyakati fulani fulani. Wakati mwingine unaweza ukawa unataka ushindane kwenye jambo fulani, au unaingia kwenye mashindano fulani, au unaingia kwenye mambo ya siasa, au unaingia kwenye mambo yote yale, unahitaji kibali. Kibali cha Mungu pamoja na wewe, utachaguliwa popote, utakubalika popote. Tuombe kwa habari ya kibali. Funika macho yako, inua imani yako, nikuombee kibali cha Mungu kiongezeke ndani yako. Napoendelea kuomba, na wewe jitahidi uendelee kuomba. Yaani kadri napo na mimi endelea kuomba, na wewe jitahidi unaendelea kuomba. Unamuomba Mungu akuongezee kibali. Unaomba kibali chako kiongezeke. Adui huwa anatafuta kibali tangu ukiwa mdogo, tangu ukiwa kwenye nyakati zote zile. Kuna wengine walienda kufanya kazi mahali fulani, adui akafunika vibali vyao, adui akaiba vibali vyao. Pengine naongea na wewe, uliwahi kufanya kazi mahali fulani, baada hapo kibali kukawa hauna. Uliwahi kukutana na mtu fulani, baada hapo kibali kikawa hakipo tena. Uliwahi kuenda mahali fulani, ulipokanyaga tu kibali kikaondoka. Umekuwa na royal rejection, umekuwa na roho ya kukataliwa. Unaenda huku na kule unakataliwa. Leo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa kama muombezi, na kuombea kibali kwa jina la Yesu. Funika macho yako, inua mkono wako juu, ishara ya kujiambatanisha nami katika ibada na maombi haya. Bwana Mungu, ninaungana na mtu huyu ambaye ananisikia, anatamani kibali chake kirejee. Wako wengine vibali vyao vimezikwa, wako wengine vibali vyao viliibiwa, wako wengine kuna mambo ulitaka wafanya wakufanya, hivyo kibali chao kikawa kimesimama mahali pale pale. Yuko mwingine kibali chake kinatumika kijijini, kibali chake kinatumika kwa wachawi na walozi. Leo katika jina la Yesu, ninaamuru anga la mbingu, ninaamuru madhabahu za mbinguni zifungue kibali kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo kibali chako kilizuiliwa, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe pepo, ewe nguvu za giza, ewe jini, ewe uchawi, ewe uganga, achia kibali cha mtu huyu. Na achilia kibali chako popote kilipowekwa, naamuru kifunguke sasa. Kibali cha mikono yako cha kutuliza fedha na kupata kifunguke kuanzia sasa. Kibali kwenye mikono hiyo, kibali kwenye mikono hiyo, mikono yako ipokee kibali, mikono yako ipokee kibali, isiwe ya kukataliwa, isiwe ya kutapanya, isiwe ya kupata matatizo. Naamuru kibali chako kiongezeke. Hiyo sura yako, kamata mkono kwenye sura yako, na iombea sura yako ipokee kibali. Kila giza, kila roho ya kukataliwa, roho ya kuibiwa nafasi yako kupewa watu wengine, kunyang'anywa vitu vyako kupewa watu wengine. Kuna mahali ulitakiwa ukae, kuna mahali ulitakiwa umiliki, lakini wamekuondoa wewe, wameweka mtu mwingine kwa sababu kibali chako kimeondoka kwenye sura. Ewe pepo uliyekamata sura, toka kwenye sura hiyo, toka chia sura hiyo, toka chia uso huo, toka chia uso huo. Acha mtu huyo akakubalike, acha mtu huyo akakubalike. Naombea hata damu yako ipokee kibali, maana kuna kibali cha damu. Maana kibali cha damu ni kwamba unaweza ukaenda mahali fulani ukakuta unapatana na watu wa mahali pale, ukakuta unapatana na watu wa jamii ile, wakasema ni kama ndugu yetu wewe, ni kama mtu ambaye umefanana na sisi. Naombea kibali cha damu yako, naombea kibali cha damu yako. Kombolewa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza ambayo imezuia kibali, moto kwa jina la Yesu. Toka wewe roho chafu, toka wewe roho chafu uliyekuwa unanyang'anya kibali, uliyefunika kibali cha mtu huyu. Naombea kibali cha hatua zako, hatua zako za miguu. Kibali, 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 kibali kifunguke. Pokea kibali, pokea kibali na kufungua kuanzia sasa. Kibali chako cha hatua zako, kibali cha hatua zako, kibali cha hatua zako, kibali cha hatua zako, kibali cha hatua zako. Naombea nyayo zako za miguu zifunguliwe. Naombea unyayo wa miguu yako ufunguliwe. Kama kuna nguvu ya giza imekaa kwenye miguu yako, iachie miguu hiyo, iachie nyayo hizo katika jina la Yesu. Naachilia moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu. Toka wewe pepo mchafu uliyekamata kibali cha mtu huyu na kuapisha, toka achia kibali, toka achia kibali. Achia kibali cha sura yake, achia kibali cha mikono yake, achia kibali cha ndoa, achia kibali cha kazi, achia kibali cha uchumi, achia kibali cha kukubalika kwa watu katika jina la Yesu. Na kuombea kibali. Pokea kibali cha uzao, pokea kibali cha afya, pokea kibali kila mahali ambapo adui alikuchafua, kila mahali ulipochafuliwa, na achilia utakaso kwa damu ya Yesu. Pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea ufungulivu. Kibali chako kiongezeke. Anza kuinua kibali chako, sema naomba Mungu niongezee kibali.
Naomba uniongezee neema, kibali, kibali kiongezeke. Inuliwa kibali sasa, inuliwa kibali sasa, inuliwa kibali sasa. Na inua kibali chako kiinuke kuanzia sasa. Hicho kibali kilichozikwa, iwe kimefukiwa, iwe kimewekwa mahali popote, iwe kinatumiwa na mtu mwingine, iwe nyota yako inatumiwa na mtu mwingine, nasema moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Ungua ewe nguvu za giza, ungua ewe roho ya kucheleweshwa, ungua ewe roho ya kuzungushwa, roho ya maktime, toka, toka upepo mchafu, hauna mamlaka. Acha mtu huyu apate ndoa, acha mtu huyu aolewe, acha mtu huyu apate kazi, acha mtu huyu aoe, acha mtu huyu ndoa yake iwe na amani, acha akubalike na ndugu, awe magomvi ya familia, awe magomvi ya ndugu, toka kwa jina la Yesu. Natuma moto, roho ya giza ambayo imekukamata ikuachie kuanzia sasa. Funguliwa kwenye mambo yako yote, pale kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, na mtu mwingine uko unatafuta kazi, pokea neema kwenye duka lako, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Nenda kakubalike mahali popote unapoenda penye ushindani, mahali popote ambapo unaenda penye ukinzani mkubwa, Mungu akakutambulishe wewe. Nenda ukaonekane, nenda ukatambulike. Kila ulipokufungia usionekane kwa watu, usivutie kwa watu, usionekane unafaa kwa watu. Na kuombea, pokea utakaso, pokea utakaso kwa jina la Yesu. Na tabiri kwa jina la Yesu, kibali chako kiongezeke, kibali chako kifunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nuru ya Mungu ikuzukie, uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe maombi ya kibali. Naamini ya kwamba Mungu amekuhudumia na amekubariki. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini huko mtu mwingine ambaye umebarikiwa na kuguswa na ibada hii, unasema natamani kujiambatanisha au kujiunganisha na ibada hii kwa sadaka yangu ya hiari. Kumbuka ni sadaka ya hiari. Achilia sadaka yako kwa namba hizo zinazoonekana kwenye simu yako. Lakini pia huko mtu mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, natamani niweze kukufuatilia zaidi. Unaweza ukanifuatilia kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi Tiba. Ingia YouTube andika Maombi Tiba, na TikTok andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, utakuwa tayari umenipata. Lakini unaweza ukanifuata zaidi moja kwa moja kwa njia ya inbox yangu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Hiyo namba iliyoandikwa WhatsApp ndio namba ya kuweza kunipata moja kwa moja. Ingia WhatsApp, niandikie jina lako na kile unahitaji ni kuombee. Kama una ushuhuda niambie Mungu amekutendea nini. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.